Kwa hakika tumemtukuza mwana wa Adamu kwa kumpa akili tofauti na watu na viumbe vingine, tofauti hata na kina malaika, tofauti na wanyama wote viumbe wengine. Karramna bani Adama, tumemtukuza mwanadamu kwa kumpa akili. Akili gani hiyo? Wahamalnahu, tukampa akili ya kuweza kutengeneza vyombo mbalimbali vya usafiri. Wahamalnahu, tukambeba kupitia vyombo hivyo, fil barri, katika nchi kavu, wal bahari, na baharini. Katutukuza Allah kwa kutupa akili ya kuweza kutengeneza nini? Usafiri wa bara na baharini. Kwenye bara huku tuna usafiri aina mbalimbali, magari, matreni, au sio, mapikipiki na vingine. Allah katutukuza kwa kutupa akili watusaidia kwenda safari zetu. Ng'ombe je, wametengeneza usafiri gani? Hawana hiyo akili. Yeye akitaka kwenda safari atumie tu mguu wake, apige mguu, labda uchukue wewe ukampakie kwenye usafiri wako wewe. Tuko pamoja eh? Na kila siku kila siku zikenda mbele, wanadamu wametukuzwa kupewa akili ya kutengeneza vyombo vipya vipya kwa ajili ya kupunguza safari. Wale waliopita nyuma ilikuwa wewe akili zao kama ni baharini ni kutafuta mtumbwi au ngarawa au jahazi akapiga tambara, si ndio? Akitaka kwenda safari ya mbali pengine mwezi mzima yuko kwenye bahari. Wenyewe wakisi tu, sijui ndio enda Joshi, sijui nikakufuru mimi, sijui kwenda Joshi wala kukisi. Lakini wamefika pahala wakaona huu muda mkubwa, wanatengeneza vya spidi zaidi. Safari ambayo walikuwa wanaitumia pengine kwa mwezi mzima wanakwenda kwa dakika 45 sasa. Kwa saa 1:30 wamefika. Enzi za maendeleo na mapinduzi, ukienda Pemba watumia masaa mangapi? 5, pengine 6, si ndio? Lakini sasa imetengenezwa vyombo kwa masaa mangapi unakwenda? Mawili umefika. Malaika hawana hicho kitu. Safari zao zile zile. Ikiwa wao mtu akisafiri kutoka duniani kwenda mbinguni, Allah anasema ta'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, si ndio? Au alf sana. Wanapanda malaika wanapotoka huku kwenda mbinguni kwa chombo walichonacho wao, wanapanda kwa kupitia siku miaka 50,000 ndio wamefika. Hawajawahi kukaa wakasema jamani, tupunguze masafa, tupunguze muda. Wakatengeneza chombo chao chengine cha kupandia, ikawa sasa wamepunguza muda, ni ule ule muda wao, kwa sababu hawakutukuzwa, hawakupewa hiyo akili ya kufanya hivyo. Tuwafahamiana? Zamani katika bara ilikuwa kama safari za mbali watu wanapanda treni, si ndio? Treni pengine inatembea, kwa mfano mtu anaondoka Dar es Salaam anakwenda Kigoma, anaweza kutumia siku ngapi? 3, 4. Haya, sasa hivi unaambiwa kuna reli za nini? Mwendo kasi, umeme, za umeme. Watu wanatengeneza kila siku, mpewa akili ya kufupisha. Karamna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu kumpa akili, akili ambayo imefanya mpaka malaika kuwasujudia wao. Huku ni kutukuzwa. Sasa ikiwa wewe umetukuzwa katika aina kama hii, kwa nini ushindwe kumheshimu huyu aliyekutukuza? Mbona kwa nini Allah twamfanyia hivi, wengine hatufanyi? Kosa lake nini kwetu? Wewe ukiwa na binadamu mwenzako akufanyie mambo ya maisha kiasi ambacho maisha yako yawe mepesi, na ujue kwamba aliyenitoa fulani wamwabudu wewe. Akikohoa tu umeitikia, unasemaje mzee?
Kwa sababu unajua huyu bwana ndio alionitoa. Sasa kwa nini Allah aliyetutoa hatufanyi hayo? Labda kosa lake yeye nini kwetu? Walakad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu kwa kumpa akili, akili ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali, hata kupigana. Wenzetu mpaka kesho vita vyao ni hivyo hivyo. Ng'ombe akitaka pigana mwenzake nkupigana mabichwa tu, atoke avute kasi ki, alafu wasukumane hivi, hawana vita vingine wao. Mbuzi ndio hivyo hivyo, anyanyuke hivi na mwenzake anyanyuke tu, hawajabuni vita vingine wao. Wanadamu mwanzo walikuwa wanapigana kwa panga na mikuki na mapinde, lakini kila siku kwa sababu ya kutukuzwa, sasa hivi mwanadamu apigana na mwenzake yuko nyumbani kwake kwenye meza, anafungua tu mtandao, sijui ndo wanaita pichi gani sijui, anamtafuta mwenzake, anajua pale alipo mwenzangu yule, anamtizama yule, inamwambia pale alipo kilomita ngapi, tuko pamoja eh? Anapima mzinga wake kilomita ngapi, unamwambia huo unatua pale, tuko pamoja. Basi yeye anafanya huku kupu, nyewe mwasikia balaa huko tena, mkikimbia ndio unakuta pia unakufuata. Kwa nini kufuata? Kwa sababu pale ulipopigwa mara ya kwanza ule si ulitikisika. Sasa ukitolewa mwingine manake ule si unatikisika, utakwenda mbele zaidi. Na kila ukipiga ule bado utahutulii. Wewe unajikuta kitu kinakuangukia hapo. Wametengeneza vitu mbalimbali, sijui mabalostiki wanaoita wenyewe, sijui madude chungu mzima, na kila siku watengeneza. Karabna bani Adam, tumewatukuza wanadamu katika kila nyanja kwa sababu ya akili. Mwanadamu leo aweza zungumza na mwenzake popote alipo. Ng'ombe hawana mawasiliano, hata malaika wanayo mawasiliano, kwamba labda wanapigiana simu wakawasiliana, vipi jamaa, vipi huko? Hakuna. Hii ni kwa mwanadamu, wazungumza na mwenzako yuko mbali, tena mpaka wamuona kabisa. Kwa hii akili ambayo Allah katupa, ndiyo maana asjada lana almalaika, malaika wakapewa amri watuheshimu sisi, watupe heshima maalum kwa sababu ya vile kipawa tulichopewa wao hawana. Na ndiyo maana we mwanadamu umetukuzwa, ujijue we ni mtukufu kupita malaika, lakini ukijua cheo chako. Haukujua cheo chako, we utakuwa dhalili kuliko yoyote. Ndio anasema thumma radadnahu asfala safilin. Kwa tumempa Adamu, mwanadamu utukufu kwa sababu ya akili. Utukufu wote si kwa sababu ya sura yako, la, wala si kwa sababu ya mwili wako, la, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa akili. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mtizame yule aliyekosa akili, ana utukufu gani? Analala jaani, jaani anaokota anakula, hajui kukoga, hajui kufua. Yani yule ng'ombe basi ana afadhali kuliko yeye ukimtizama. Tuko pamoja? Anakuwa mchafu kuliko mbuzi, kuliko ng'ombe, kuliko punda, kwa sababu ya kukosa nini? Akili, ambayo ndio ikrami ya Allah kwa mwanadamu, akili. Kwa akili hiyo wahamalnahu, ndio maana wamepata akili ya kutengeneza usafiri, tukawachukua sisi katika usafiri fil barri wal bahari, bara na baharini, na kwengine Allah hakutaja, angani pia.
Mwanadamu huyu, yani dude, mavyuma matupu, na limebeba mamashine sijui mangapi, ni zito hilo, na watu pengine au 200 wamo humo, halafu eti mchuma huo unaruka juu na mazigo wako mule wanakwenda, wala hakuna barabara kama vile huku nchi kavu kwamba labda gari imetiwa nini inazungurushwa, kwa sababu ikizunguruka ndo linapata kutembea. Lile la tembea sita la kanyaga wapi likajisukuma wapi. Utasema si linachukua kasi. Sawa, lachukua kasi likitakaruka, ile kasi haishi ya kurukia, kwamba limekwenda zake mpaka daraja bovu, alafu likapinda likachukua kasi likaja likaruka. Yani spidi hiyo ile kasi ile mpaka Marekani linakokwenda haijaisha tu. We mbona ukichukua jiwe ukilirembea hufika pahala likapungua spidi, mwisho likaisha spidi, likaisha likaanguka. Huu ni utukufu ambao tumepewa, wenzetu hawakupewa huu. Kwa tulipaswa utukufu huu tuliopewa tumheshimu na tumuabudu, tumshukuru yule aliyetutukuza kwa kutupa vitu kama hivi. Lakini warazaknahum min at-tayyibat, pia tukawatukuza katika riziki, tukawaruzuku riziki nzuri nzuri. We unakwenda zako dukani ukachagua mchele, sema huu wapi huu? Mbeya, huu wa Morogoro, sitaki huu au basmati, nataka huu. Ukishakuchukua huendi kutafuna mbichi, unakwenda kutafuta vitu, unauunga, unaupika mpaka unakuwa mzuri, unakula wenzetu hawayajui hayo. Ni kuinama porini akajitafunia, hajalishi alikunya yeye, alikojoa yeye, au lipita wewe kakojoa yeye, anainama ndo anakula pale, hajui kupika, hajui kukosha. Wewe utasema bana, ukila pia unawe, yeye hata akila hanawi tena kwa maji moto, haye hana maji moto, hana baridi, ye ni kujilia tu. Akiwa kuku shekhe ni kuinama, we untupa jani, yeye ndo hajakula. We jani kikitupa, we kikidondoka hukitaki. Warazaknahum min at-tayyibat, muhogo wenda upika ukautia na dagaa, ukautia na samaki, ukaupiga na vumba shekhe, mpaka unakuwa mzuri. Na hivyo haujatosheka, unatafuta na vitu vingine, sijui kuna juisi, pengine uji au chai ya maziwa. Ng'ombe akikuta ukoka ni ukoka tupo, hakuna chai, hakuna chochote, ni kupiga huo huo. Ukimkwama, kama utamkwama utakwenda, atajua mwenyewe. Wala hasogezi maji kwamba ukimkwama asukumie maji, au utakwenda kwa lazima tu. Wewe pamoja na kupika kote ulivyokipika na umeweka na mboga na matunda na hivi na hivi na maji pia umeweka karibu kwa ajili ya kusukumia. We kwa nini washindwa kumshukuru huyu aliyekupa akili ya kuyafanya haya? Warazaknahum min at-tayyibat, tumemruzuku vitu vizuri, vyakula vizuri, yote kwa sababu ya ile ile nini? Akili. Wafadhalnahum, tumewafadhilisha ala kathiri, kuliko wengi, mimman khalaqna, miongoni mwa tuliowaumba, tafdhila, tumewapa fadhila kubwa sana. Mpaka mke we, hilo jambo lako la matamanio, umetukuzwa, umepewa akili, watafuta nyumba tupo, ukajenga, ikinyesha mvua hauroi, ukatia na dirisha, ukatia na feni, tupo, alafu enda mtafuta mama wamuweka ndani wakwako siku zote mpaka afe au mkatae mwenyewe. We ukishikwa tu basi una haki. Hao wenzetu wanamke Nipata mpatae. Hata afikie balehe hana mke, nipata mpatae. Kama ni jogoo mpata mpatae, akimuona yule pale mke anamuhitaji atafukuza, wala hakuna kuzungumza kwamba lakini sijui macho yako marefu, hakuna. Nkutiana mbioni. Akishampata ye mwenyewe ahema. Haya, starehe hiyo wapi jamani? Hebu chukulia mfano wewe ufukuzane na mwanamke mbio, papatuane, hapo kuna raha gani? Jasho la kutoka. Na hapo keshajitahidi, saa nyingine akumbana na mwenzake, hata kama ni mdogo, amwambia wewe wajifanya kidume kuliko mie, basi akianza tu anachezea bonge la ngumi. Binadamu ni wa kwako, mathna wa thulatha wa ruba. Ukimkuta kasimama na mwingine tu unaanza kununa. Hii yote ni ikram. Faddalna ala kathiri mimman khalaqna, tumemfadhilisha kuliko wengi tuliowaumba. Tafudhila, mwanadamu tumempa tafudhila kubwa sana. Hapa unaomba Mungu darasa ishe uende ukahagi. Wenzetu huko hawajui baridi, hawajui joto, itamkumba baridi huko porini huko, kama kuna mvua kuna jua ni la kwake. Wewe ukisikia baridi una jaketi lako. Walakad karramna bani adama, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu kwa kumpa akili ya kutengeneza vitu. Wahamalnahum fil barri, tukawachukua kupitia bara, wal bahari, na baharini, yani usafiri Warazaknakum, na tukawaruzuku minatayibati, katika vyakula vizuri, wanapika wanakosha. Wafadhalnahum ala kathiri, na tukawafadhilisha kuliko wengi, miman khalakna, katika tuliowaumba tafdhila, wao tukawapa tafdhila kubwa. Walakad karramna dhurriyata Adam, kwa hakika tumewatukuza watoto wa Adamu, tumewatukuza bila akli, kwa sababu ya akili. Wa isjadi almalaika, na kule kusujudiwa na malaika, liabihim, kwa baba yao. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo mengi tu katika ikramu. Wasakharna lahum, tukawadhalalishia wao ma vile ambavyo yahmiluhum, vya kuwabeba, fil barri, katika bara, minadawabi, kutokana na wanyama, pengine punda wampandia juu eti huyo tena akifanya masara wamtukana na makofi juu, una adabu kwa sababu kadhalilishwa. Ingekuwa na akili kama ya binadamu yule, wala usingempandia, wallahi alazim. Lakini tumedhalilishiwa kwa kunyimwa nini? Akili. Basi wamkalia juu na mazigo juu, halafu keshachoka na mangumi na mateke na matusi wamtukana, yeye anakwenda tu. Ingekuwa mwanadamu yule shekhe ungentia ngumi, wallahi engeshuka, engegeuza tu akakwambia hata tuonane mimi na wewe. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa nasoma driving, samahanini sisemi wapi nilikuwa nasoma, kuna mwalimu mmoja kwenye hicho chuo hicho, huyo mwalimu yani mkali ajabu. Maana yake mara ukikosa kidogo kisha kutukana matusi kweli kweli, mara ana kofi anakupiga tena mdogo mdogo tu. Basi mimi wakati huo niko hivyo hivyo, kuna siku ndio matusi matusi, kuna siku na mimi nilimchinjia, akamwambia sikiliza bwana, tusileteane za kuleta. Akanitizama akaona da, huyu atanipiga kweli huyu. Kama basi tuheshimiane. Mimi si kwamba kama nimekuja hivi tena ikawa tunatunizalilishe kiasi kama hicho. Kwa sababu binadamu Na wewe wale wanyama wale unaowatia gari na unaowapandia wale, ingekuwa wamepewa akili usingeweza kuwafanyia vile. Lakini wamenyimwa kwa sababu ya wewe umedhalilishiwa, wawafanya utakavyo na marungu. Utamkuta jamaa huko shatia bangi zao na panga, anamtia na mabapa ya panga pa! Au mapauro, maskini anatulia tu. Kesha choka analala chini, akilala chini anabanwa pumzi, atanyanyuka mwenyewe. Ingekuwa na akili unambana pumzi na ingekubana tu. Wewe unafikiri yule kama akiamua wewe wamweza?
Lakini kwa sababu wamedhalilishwa kwetu sote, kutukuziwa kutukuzwa sisi kwamba watutii tu basi. Wasakharna lahum ma yahmiluhum, tukawadhalilishia wao kile cha kuwabeba wao, fil barri, katika bara, yani nchi kavu, adawami na dawabi, katika wanyama, wal marakibi, na vyombo vingine hivi. Napanda gari sijui shekhe, unapiga misere kweli kweli, hiyo steering ukiitizama ilivyo, basi unaweza ukasema hata mimi sipandi ile sukani ile. Kama utakwenda utafunuliwa uonyeshwe hili ndio inalopitisha yale matairi, alafu kwenye mwendo na misere, utasema mimi sifanyi hata siku moja. Lakini ndio imedhalilishwa, napiga misere inaenda inabiru kwenda hivi na hivi, unakwenda nayo tu, breki yenyewe za upepo, au sio? Wama yahmiluhum, na vile vinavyowabeba wao, fil bahari, katika bahari, minasufuni, kutokana na jahazi na mengineo. Wa razaqnahum, tukawaruzuku, min tayyibati almaakuli, miongoni mwa vyakula vizuri, wal masharibi, vinywaji vizuri. Shawatengeneza juisi wewe ya chungwa, ukatia na parachichi ukaunga, mwenzako hana juisi kabisa. Wal manakihi, na masuala ya nikahi, wenzako hawana nikahi. Wa ghairuha, na mengineo. Wafadhalnahum ala kathirin, tukawafadhilisha kuliko wengi, min makhlukatina, miongoni mwa viumbe wetu, tafdhilan adhima, kwa tafdhila kubwa sana. Kwa hiyo fa alaihim, ni wajibu wao, an yashkuru ni'ma Allahi, ni'amillah, washukuru basi neema za Allah alaihim, walizoneemeshwa. Hakuna shukurani. Walakad karramna dhurriyata adama bilaqli, tumewatukuza watoto wa Adamu kwa akili. Wa isjadil malaikatu li abihim, na kule kusujudishwa malaika kumsujudia baba yao yani Adam. Wa ghairu dhalika, na mengine soko hayo. Wasakharna lahum, tukawadhalilishia wao, ma yahmiluhum, vile vinavyowabeba wao, fil barri, katika bara yani nchi kavu, minadawabi, kutokana na wanyama, wal marakibi, na vipando vingine. Wama yahmiluhum, na wale ambao wanawabeba fil bahri, katika bahari, minasufuni, katika majahazi na vinginevyo. Warazaknahum, tukawaruzuku, min tayyibati almaakuli, miongoni mwa vyakula vizuri, walmasharibi, na vinywaji, walmanakihi, na masuala ya nikahi, hiyo masuala ya kuingiliana kujamiiana, wa ghairiha, na mingineo. Wafadhalnahum, tukawafadhilisha, ala kathirin, juu ya wengi, min makhlukatina, katika viumbe wetu, tafdhila adhiman, kwa tafdhila kubwa. Kwa hiyo fa alaihim, waliwajibikiwa, an yashkuru ni'ma Allah, washukuru neema za Allah alaihim, walizoneemeshwa kwao.